Bwana, nchini Kenya jana tena Gen Z
Ndio.
Bwana.
wameingia barabarani kwa mara nyingine.
Kwa mara nyingine.
Taifa jana limeitika kwa asilimia kubwa sana, maeneo mengi kweli kweli.
Mm.
Nilikuwa nikiona kuna kaunti kama Baringo, watu walifika na kuteka ofisi za gavana pia, wakimshurutisha aweze kutoka kwenye ofisi yake. Mamia pia vijana wakajitokeza kaunti za Nyanza kule, kaunti ya Kisumu, Kisii, Nyamigori, Gusii pamoja na Mombasa, huko kote wakiwa na mabango Ruto must go, wakitaka aweze kuondoka kwenye kiti ama nafasi yake hiyo ya urais katika eneo hilo. Lakini pia polisi kama kawaida wanaendelea kushutumiwa, na jana kuna maiti ya mtu mmoja katika kaunti ya Kisumu, na walikuwa wamebeba, unajua ile maiti waandamanaji walikuwa wanazunguka nayo yani wanazunguka nayo kabisa, wakafika sehemu wakatulia, wakasema hii ni kwa ajili ya ndugu yetu sasa huyu ambaye kapoteza maisha.
Mm.
Na huko ndiko maandamano yalikuwa makubwa sana, watu walijeruhiwa, yes, wakati wa maandamano, na mwanahabari mmoja wa kike alipigwa pia risasi kwenye paja lake la uso na kuzimia.
Wakati wa maandamano.
Lakini pia walivamia polisi, walivamia kanisani wakati waumini wakiendelea na ibada, wao walivamia pia kanisani na kuamuru walale chini. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo vitendo vilikuwa ni vya vurugu zaidi katika kaunti ya Kisumu pale.
Waliovamia hicho kizazi ama polisi?
Polisi ndio walivamia kanisani.
Kwa nini hicho kizazi?
Kizazi cha Gen Z chenyewe ndio kilikuwa kipo kwenye maandamano. Kwa hiyo mtu mmoja amedaiwa ameuawa kwa kupigwa risasi eneo la Kitengele, kaunti ya Kajiado pia wakati wa maandamano hayo dhidi ya serikali kuu, na wito kumtaka Rais William Ruto ajiuzuru madarakani. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kubwa hilo ambalo walikuwa wao wanalishinikiza. Kwa hiyo kubwa kwenye maandamano
Yaani usikomee tu rais, sema na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Kenya.
na usalama ya taifa la Kenya aweze kupisha.
Takiwa kupisha.
Matakwa yao ni yepi hasa? Vijana wa Gen Z wao kwenye maandamano haya ndio ambayo wanahitaji.
Ombi langu kwa rais ni kuwa kwamba Wakenya wamelia sana, wamelia. Vijana tumeuliwa, tumeuliwa sana, hadi mimi niko ready kufa.
Tunataka Koome arudi atuambie wale wote ambao wameuliwa alikuwa wapi wakiuliwa, ndio ana resign. Lazima arudi kazi atuambie wale ambao waliwaua.
Uwanja mmoja unaitwa Manga ambao unawekewa budget yake kila mwaka, na hiyo budget ni 127 million, na tunasikia kila mwaka haiwezi huwa hairudishwi, na kikatiba inafaa kurudishwa kwa Auditor General.
Namwambia Ruto kwamba sisi kama youth ya generation inakuja ama Gen Z, hatutaki propaganda yako, hatutaki maneno yako mingi.
One of the reasons why Kenya changed the new constitution and brought the issues of devolution was to bring services closer to the people. But what happened if devolution is failing us as citizens? This is not good.
Ndiyo, kulikuwa na maafisa wengi wa polisi katikati ya jiji la Nairobi pia jana, ambao limekuwa ni kitovu cha hatua ya awali ya maandamano ya vijana. Na jana ilikuwa ni tofauti na maandamano yaliyopita, MJ pamoja na mwenyekiti. Kwa mujibu wa taarifa zinaeleza kwamba jana ni kama vile walikuwa sasa wapo sehemu moja, yani wakifumuka kinafumuka kikundi ambacho kiasi kwamba hata kama we ni afisa wa
Mm.
Kukabiliana nacho inakuwa ni mtihani.
usalama ukabiliana nacho huwezi kukabiliana nacho kiasi hicho, sababu alikuwa anaibuka tu, utakuta kwenye uchochoro watu hawa hapa, alafu mnakutana uso kwa uso na polisi. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua mbaya. Kuna videos ambazo zipo zilikuwa zinaonekana, baadhi ya polisi naamini pia nao walipata kujeruhiwa, japo vyombo vya habari havijaonesha kwamba wamejeruhiwa kwa kiasi gani, lakini kuna mawe yalikuwa yanarushwa, unaona kabisa limempata kabisa afisa wa polisi na anakimbilia kwenye gari kuweza kujificha. Kwa hiyo ilikuwa ni vurugu ambazo zilikuwa zimepitiliza. Rais William Ruto akazungumza jana hiyo hiyo kuhusiana na ufadhili, na ameendelea kusisitiza juu ya wakfu ambao umetumwa. Wao Ford Foundation wametuma wakfu wakisema kwamba hawafadhili maandamano ya vijana nchini Kenya. Jukumu lao ni kufadhili hali ya kiuchumi, lakini pia kuweza kusaidia maeneo ambayo yanaweza kama yameathirika kiuchumi. Na ndio dhima na ndio maana kampuni hiyo ama shirika hilo limeandikishwa nchini Kenya kwa ajili ya kutoa hiyo misaada, kwa sababu nao wamejibu, waliandika waraka mkubwa kabisa wamepeleka serikalini wakisema kwamba sisi sio wahusika, lakini yeye William Ruto aliendelea kusisitiza kwamba wao ndio wahusika, na jana akaudhihirishia ulimwengu ya kwamba Ford Foundation ndio wanahusika kufadhili maandamano yanayoendelea nchini Kenya.
We have no use for anarchy and violence and destruction of property and loss of life. Wale ambao wanasponsor hiyo violence, sisi tunawajua.
Ukamilifu.
And I want to call out those who are behind the anarchy in Kenya, those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya.
Shame on them because they are sponsoring violence against our democratic nation. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? We are going to call them out and we are going to tell them if they are not interested in democracy in Kenya, if they are going to sponsor violence, if they are going to sponsor anarchy, we are going to call them out and we are going to tell them they either style up or they leave.